Land property seller, kama unauza shamba zako, fanya biashara yako, tunaheshimu hustle yako, lakini ambia watu ukweli. Ujue hapa tuko financial literacy class 101. Lazima watu wapate value ya pesa yao. Eleza tu client vizuri. Nyinyi client mjue hii shamba sijamaliza kutoka kulipa mwenyewe. Na sasa mtafanya hivi. Juu pia hamna pesa yote ya kununua hizi plot zenyu. Si unaona mnalipa mdogo mdogo? Ekeni deposit ya hii percentage ama fikeni 50%. Mkishafika 50% ndio mimi niweze kumalizana na mwenyewe ili niweze kuprocess title deed. Otherwise, sijasema all land properties are nini ni wabaya, lakini kutoka ofisi zetu, kutoka surveyors, tunapata shida mingi sana za watu wakinini, watu wakituambia land property seller fulani alikuwa tu, ne, amefanya hivi. Tunapata shamba land property seller, wewe hujamaliza kununua kutoka mwenyewe, alafu huyu client mko na wakili wenyu, mnamwandikia sales agreement. Mkimwandikia sales agreement, sasa huyu mwenye ananunua, mwenye hajafanya due diligence yake, hajui, mnamwambia shamba iko na title deed. Mkimwambia shamba iko na title deed, akienda kufanya land search, anafanya land search ya ile ya mother title. Ni salama, shamba iko na title deed, lakini shamba inaposoma X alafu mwenye nakuuzia ni Y, kisheria nakuuliza, ukitoka na huo land property seller uende kotini, kweli utasaidika? Niambie utasaidika aje na shamba ona, ujue mwenye shamba, the only thibitisho shamba ni yako, si kushika title deed. Thibitisho shamba ni yako ni isome title deed kwa jina yako na ukuwe ni wewe unauza. So kama shamba ni ya land property seller na inasoma hiyo kampuni ya land property seller, hao wako tick. Lakini ukipata land property seller anaitangwa X, alafu we unaekanga pesa kwa Y, alafu umeweka sales agreement mmeandikiana na W. Sasa ukienda kotini utaambia hukufuata due diligence, hakuna vyenye nini. Ndio maana nilieleza sales agreement inafaa kuandikwa hivi. Sales agreement ensure mko na clause yenye ina indicate parcel inatoshana aje. Na wakati parcel inatoshana, kama ni 50 feet by 100 feet, ensure surveyor wako amefika kwa ground kuconfirm ni 50 feet by 100 feet. Usiende kwa ground ukute ni 47 by 97, alafu uanze ku raise dispute, unaambia neighbor yako ni yeye ameiba zako tatu, akiiba tatu, kumbe ni kuna land property seller alicheza kiyeye. Sasa we unakuta unaambia neighbor yako amekuiba tatu, mnashindanga na hapo boundary conflict. Ku avoid boundary conflict, unaponunua shamba ensure uko na beacon certificate yenye imeconfirm that details zenye ziko kwa Ministry of Lands zina fit na zenye ziko kwa ground. Ujue kwa ground karatasi zako zitasoma 50 by 100 na kumbe kwa ground kwako ni 47 by 97. So wewe unajenga shamba, wakati unajenga unadhania, unasema hii shamba ipande uanga ni 100. Nyumba yako mna design maybe inakuwa 95. Sasa unaona umebakisha tu mita 2, lakini kwa akili yako unabaki unadhani umebaki mita 5. So utaenda up nini? Utaenda up kujenga nyumba yako 8 million, kumbe wall umejenga kwa neighbor, ama wall ya kwanza inakuja inabomolewa na kanjo umejenga nje. Ku avoid hiyo, nunua beacon certificate. Sasa tulikuwa kwa land property sellers, ndio tunasema ambia watu ukweli. Ukiambia watu ukweli, siku hizi watu wanaheshimu hustle. Kuna broker mmoja nilifanya internship kwake, sitamarketia free, lakini yeye ako legit salama sana na amesonga sana na amesonga sana, amesonga sana, sitamtaja, lakini wakati hapo yeye akinunua shamba au ana deliver. Ujue land property sellers pia nyinyi mnafaa kufightia haki yenyu. Wakati watu wa bodaboda wanapeleka watu wa bodaboda, alafu mtu mmoja wa bodaboda aanze kuiba, wanamkemea huyo mtu mmoja wa bodaboda. Juu watu watachukia hiyo stage, watasema wale watu wa bodaboda ni wao huwa wanatunyang'anya. Ili watu wa boda wasecure security yao, mtu mmoja wa bodaboda hao akiiba, huwa wanamchoma ama wanamfukuza. Pia land property sellers, ensure mme protect integrity yenyu and ensure mme protect hustle yenyu. Ukipata shida mingi, unapata land property seller uliuzia mtu 450, alafu ashalipa, sasa amekaa miaka 3, title deed hamjai mtolea.
Title deed hamjai mtolea, pia hampatii title deed original, assign documents ili akuje kwa land, akuje kwa surveyor tumsaidie kutransfer. Ni vizuri, tuko 2024 na financial literacy lazima iambukizwe. Ukipata hii video iko important, ensure umeshare kwa rafiki yako, ifikie kwa rafiki yako. Ukitaka kuwasiliana na mimi, hapa uso yangu ya TikTok profile page, pata namba yangu. Ukipata namba yangu utaweza kuwasiliana na mimi, na pia Land Property Seller mwenye una dispute, mwenye unapingana, eka pale kwa comment section. Watu watajua, watu nini, watu watasema nini. Kama kuna watu wanalalamika, watakuja kucomment kwa hapo kwa comment section. Kama kuna mtu analalamika, atasoma comment section, na kama nini, kama hauko genuine utatambulika. Asanti.